Tumerudi Masai, mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasemaje?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: je, nini kinaendelea kuhusiana na hizi mashine za EFD?
Inasemekana mwaka 2013 Mamlaka ya Mapato na Ukusanyaji wa Kodi TRA ilitoa taarifa, na kwenye hii taarifa walisema kwamba wanaanzisha kutumia hizi mashine za EFD. Habari hii iliwashtua wafanyabiashara wengi wa hapa Dar es Salaam na mikoani, na kukawa kuna migogoro tofauti, na pia baadhi ya wafanyabiashara mpaka leo tunapoongea wameamua kugoma kutumia hizi mashine. Sasa labda tuwaulize wajumbe wa Minibuzz kwa siku ya leo, mnazielewa hizi, kwa uelewa wenu tu wa kawaida, hizi mashine za EFD zina maana gani?
Ninavyoelewa mimi kuhusiana na hizo mashine ni kuwa serikali imeziweka ili kuweza kupokea mapato stahiki au yanayostahili kutoka kwa wafanyabiashara.
Unakuta hawa wale wanaokwepa kodi, ushaelewa, kuna ile statistics za serikali, yani kwenye wanaolipa kodi au ni kutozwa ushuru, ile return, maana baada ya biashara kuna kulipa kodi pengine kwa mwezi, miezi 6 ama saa zingine kwa mwaka.
Yeah.
Sasa unakuta hii mashine kile unachouza pale, wanapochukua hii mashine inakuwa ina rekodi kila kitu imo pale ndani.
Ndio.
Sasa kwa njia huu unakuta serikali sasa inajaribu kudhibiti wanaokwepa kodi.
Aha, kwa kuwa umesema hivyo, sasa hivi ni wakati wa Zamandani. Tunaende tukamsikilize huyu mfanyabiashara wa Kariakoo Bwana Hassan Ali, ana nini la kutueleza leo katika Zamandani.
Kitu ambacho kinaendelea hivi sasa ni gumzo kubwa kuhusu mashine za electronics ambazo sisi wafanyabiashara mpaka sasa hivi hatujajua nini ambacho kinaendelea, kwa sababu mwenyekiti wetu au kiongozi wetu ndio yuko katika kufuatilia haya maswala. Kwa hiyo sisi kama wafanyabiashara tupo kimya kwa ajili ya kufuatilia hilo swala hadi hapo itakapopewa taarifa kwamba nini kiendelee, basi tuko tayari kwa ajili ya chochote ambacho kitakuja kutokea. Wapo baadhi ya wafanyabiashara wako na hizi mashine wanatumia, lakini baadhi ya wafanyabiashara wengi hawatumii hizi mashine kwa hivi sasa, kutokana na wale ambao walikuwa wanatumia wao wenyewe wanajua jinsi gani labda matatizo yake na ubora wake. Kwa hiyo hata sisi ambao hatujaanza kutumia, ndio maana tumekaa kwa tujue nini tatizo na nini ubora wa zile mashine. Bado hatujaanza kuzitumia kwa sababu hatujapata tamko rasmi kutoka kwa viongozi wetu. Kwa hiyo endapo watakuwa wamekaa na serikali wakakubaliana vizuri na wakajenga mazingira mazuri ambayo sisi wafanyabiashara yatakuwa yametusaidia. Changamoto ni nyingi tu, kila jambo linapokuja, linapokuwa jambo jipya lazima kunakuwa kuna changamoto. Kwa hiyo changamoto mpaka ukitumia ndio utajua changamoto kwamba tatizo lipi, ubora upi, jambo gani lipo. Kwa hiyo sasa hivi siwezi kuzungumzia changamoto yote kwa sababu sijawahi kutumia hizo mashine. Tutapokaa vizuri na serikali na zaidi maombi yetu ambayo tumeomba kwenye serikali wakitusaidia, tutatumia mashine kwa sababu mfanyabiashara ndio mlipa kodi duniani kote inajulikana. Kwa hiyo hatushindani na serikali kwamba hatutaki kulipa kodi, hapana. Ila kuna mazingira tunaomba serikali watuandalie vizuri ili tunapotumia zile mashine ziwatuathiri kwenye upande wa biashara zetu na wala hazitusaidii kwenye biashara zetu, ili tuwe tunaenda sawa upande wa biashara zetu na au serikali. Ongeza kama tukiwa wafanyabiashara, mimi sio mzungumzaji wa wafanyabiashara isipokuwa sababu mkuja kunihoji, tunategemea kwamba viongozi wetu ambao tumewateua wa wafanyabiashara wanalifuatilia hili swala, itapokuwa tayari basi watarudishia majibu nini kifanyike. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie sisi wafanyabiashara ili mambo yaende mazuri na sisi tuweze biashara zetu ziende vizuri, sio kuna tatizo upande wetu au upande wa serikali. Ndio maana tuko serikalini tumewaomba watusaidie kwa hili.
Tumerudi, mmesikiliza Zamandani, lakini walivyokuwa wanasema kwamba mpaka sasa hivi hawajaanza, kuna baadhi ya wafanyabiashara hawajaanza kutumia huu mfumo, akati tangia mwaka 2013 mfumo huu uliingizwa hasa hususani kwa wafanyabiashara ambao hawalipi kodi ya VAT, ongezeko la thamani hawalipi. Huu mfumo wa miaka 2013 waliingiza katika mfumo katika wafanyabiashara hao ambao kwa mwezi, kwa mwaka wanakopa wanalipa kama milioni 14. Sasa nyinyi kama Watanzania, kwa sababu Kodi inasemekana wanaolipa kodi mpaka sasa hivi ni wafanyakazi. Maana hapa naona kwamba wengi wetu ni wafanyakazi. Wengi wanaolipa kodi hapa ni wafanyakazi. Sasa kama wafanyabiashara kama hawa ambao wanaingiza milioni 14 kwa mwaka wasipolipa kodi, kitu gani kinaweza kikatokea katika nchi yetu? Mama pale, unaweza kunieleza?
Mi nafikiri wasipolipa kodi inakuwa ni hasara kwa taifa, kwa sababu tunafahamu kuwa kulipa kodi ni wajibu wa kila mtu, na pesa ya kodi serikali inakuwa imesha ijua kwamba kuna hilo fungu la hiyo pesa na kuna kazi ambazo serikali inakuwa imeshaipangia. Kwa hiyo inakuwa sio sahihi kutokulipa kodi.
Kwa hiyo kuweka mfumo wa kubadilisha kupitia mashine kwa wafanyabiashara, wanapaswa kulipa kodi, na ninasisitiza tu kwamba serikali yenyewe iboreshe mashine ili malalamiko yasiendelee kuwepo na wafanyabiashara, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa kwamba mashine hazijaboreshwa. Mimi pale kazini kuna hiyo mashine DFI pale tunatumia, lakini nimeona matatizo yake, ndio maana nikasema hivyo. Ile mashine nimekuwa ninakwenda TRA pale kutoa taarifa kila mara kwamba hii mashine network haisomi. Unaona?
Kwa hiyo ni mbovu.
Inakuwa yani network una saa network inakuwa hazisomi kweli. Kwa sababu si mashine ya kwetu tu, ofisi sisi ni nyingi. Mashine zinakuwa zinasumbua, tunapeleka ripoti na tunapewa karatasi ya kujua kwamba ile mashine haifanyi nini? Haifanyi kazi.
Inasemekana kwamba katika hizi mashine kuna warrant wa miaka 3.
Sawa?
Sasa labda tuulize kwamba baada ya mashine yako kuleta matatizo kama hayo, wewe kama mfanyabiashara unayetumia hizo mashine unakwenda wapi?
Sawa. Hizi mashine zinapokuwa zinakorofisha kama nilivyokuambia, aidha kukataa kusoma network. Sawa? Ni mapema sana tunaripoti TRA kwa sababu tuko jirani na TRA pale pale.
Hebu niambie kijana, kwa upande wako wewe, kwa nini hasa wanaokuwa wanagoma na wanaokataa kutumia hizi mashine ni wafanyabiashara wa Kariakoo, lakini hatujawahi kusikia, ama sijui kama wewe umewahi kusikia wafanyabiashara wa Posta wakifanya kitu kama hichi?
Mimi katika mtazamo wangu nahisi labda watu wanaenda kutokana na matabaka, kabila na iza na kabila lingine, ndio labda inachangia kusababisha kitu kama hicho. Laiti kama kuna makabila ambao yalikopo yako vizuri, hawezi wakagoma kitu kama hicho, aliyakuwa kinaonekana kina umuhimu katika pato la taifa.
Mimi kimtazamo wangu nilipendelea kwamba serikali iendelee kutoa elimu, semina, ili ielewe, wananchi waelewe, wajue faida zake na hasara zake. Unaona? Waelewe nini kinachozungumzwa au nini kinachoelimishwa. Sasa unaona bado jamii bado elimu haijapata kutosha, na kama elimu bado haijawa kutosha kwa jamii, basi itakuwa ni vigumu hizi mashine kutumika kwa nchi yetu.
Watanzania tuko kwa wengi hatufahamu maana ya risiti ni nini. Ndio maana mtu anaona ni rahisi tu achukue risiti asichukue, hajui, hatujui kutunza rekodi.
Mimi ninachofikiri sio tu Watanzania walio wengi wanakataa risiti, ila wale wajanja wajanja kama walivyo wafanyabiashara hasa wa Kariakoo, kwa sababu mlipa kodi sio yeye mfanyabiashara, ni mnunuzi. Halafu unakataa kuitumia ile mashine, maana yake nini? Unataka kuibia serikali kwa namna nyingine.
Wafanyabiashara kwa mfano, kama mfanyabiashara aliyesema kwamba mashine haitumii, inawezekana pengine ndo anaanza biashara, uwezekano huo na upo. Au aidha inawezekana ni uzembe wake tu kuto kuitumia ile mashine.
Mwanzo kabla hizi mashine hazijaanza, watu pengine walikuwa wanatumia pengine milioni 8, milioni 9 bandarini kushusha mzigo. Lakini sasa hivi wanavyozungumza wanatoa zaidi ya milioni 40 au milioni 35 pale bandarini au milioni 30 kwa kontena hili moja. Sasa naangalia huku tumetoa milioni 30. Unaona, kazigo chenyewe cha milioni 6. Alafu na mimi huko nje nilipe tena service lady, nje nilipe TRA, nje nilipe huduma ya jiji, unaona, na mimi nipate chochote, nilipe kodi ya jengo. Sasa mimi nitabakiwa na nini? Kwa hiyo unakuta kwamba unaona kama inawabana.
Okay, sasa hivi tushushe watu, tukirudi tutaendelea na mada. Tumerudi. Kama hii kodi ingeshushwa, nyie mnaona kwamba wafanyabiashara wangeweza kulipa hii, wasingeweza kukwepa kodi, labda wakatumia hizi mashine? Kwa sababu juzi juzi tulikuwa tunaongea na wafanyabiashara, nilikuwa naongea na wafanyabiashara fulani, wakasema kwamba kodi ni kubwa sana, 18%. Nyie mnaonaje? Kaka kule nyuma.
Hivi sasa hivi nakwenda Kariakoo kwa ajili ya kwenda kununua vitu vya kuuza. Shughuli yangu mimi ni shughuli ya umachinga.
Sawa, nijibu swali langu.
Sawa bwana. Sasa swali lako wewe ni kwamba wafanyabiashara wale wakubwa tunaokwenda kununua mali kwao, Wanalalamika kuwa kodi imekuwa kubwa, mashine zinauzwa bei ghali kupita maelezo. Yaani ile mashine yenyewe ilikuwa inatakiwa TRA igawe bure.
Wangegawa bure, wasiwachaji kabisa, kwa sababu wao wanategemea kupata mapato kupitia ile.
Lakini ukae ukijua kwamba
Kiwango cha kununua ile mashine tu chenyewe hakilingani na jinsi wanavyokwenda huku kwenda kununua mali.
wenyewe wanasema wanaununua huko wanapoenda kununua mali ni shilingi ngapi?
Huku wanasema ilikuwa inastahili uzwe kitu kama 250,000.
Na sasa hivi
Kwa sababu hapa katika utafiti wetu inaonyesha kwamba wanauza 600,000 mpaka milioni 1.
Labda wameboresha, wameteremsha bei.
na tatizo linalokuja, kitu ambacho kingine kinachangia hata wao yani wanashindwa kulipa kodi na wanalalamika juu ya hizi mashine, ni kwamba mashine zile imeonekana hazina ubora.
Hazina ubora.
Hazina ubora. Sasa kitu ambacho kinapelekea kwamba inafika kwa mfano ikikata network, ina maana hata yeye mwenyewe anatakiwa asiuze, kwa sababu huwezi kuendelea kufanya biashara wakati ile mashine haifanyi kazi. Sasa na wao wana muda. Let's say ni kwamba biashara inafanyika kuanzia asubuhi saa 2 wanafungua maduka mpaka saa 6. Baada ya hapo hakuna. Lakini sasa inapokuja mashine imegoma saa 2 au saa 3 mpaka unakuta masaa mawili matatu, ina maana akae asifanye biashara.
Kuna biashara zinaenda na wakati kwamba inaweza ikafanyika kati ya saa 4 na saa 10. Baada ya hapo hakuna wateja, na tayari kulikuwa hakuna network masaa 4, na maana umeshapoteza wateja kwa kutokuuza kufanya biashara. Waongee na TRA au serikali iweze kuamua katika kipindi hicho watu waendelee na biashara.
Twendeni tushushe watu, tukirudi tutaendelea na mada. Tumeshusha watu, sasa hivi tunaendelea na mada.
Kuna biashara ambazo unauza, unaandika ile risiti, baada ya muda ile biashara inarudi. Na kuna kitu hicho ulikizungumza mwanzo, kama kitu kikiharibika unarudi kwa nani? Aliyekuuzia, aliyekutengenezea au aliyekuuzia kile kitu.
Yeah, waliotengeneza.
Kwa mfano umeuza kitu cha milioni 1 au cha 500,000 au 200,000, umeshaandika pale 200,000. Baada ya muda mchache kile kitu kinafanya nini? Kinarudi. Na kule kwenye TRA kishajiseti kwamba kitu tayari kishauzika.
Uzwa.
Kwa hiyo pale anapata hasara nani? Mwenye duka. Wa TRA watakwambia vipi? TRA wanapotoa semina zao, wanavyosema hao wafanya biashara, wanasema kwamba hao mtu kama hivyo akija risiti hifadhi, yeke kumbukumbu, utaleta wapi? Nani TRA. Kuna wakati ile risiti utahifadhi. Kuna wakati mwingine mule kwenye maduka mna panya, mna wadudu wengine, mna mchwa, ushaona, inaliwa ile kitu.
Si changamoto ndio
Unaona, inaliwa ile kitu. Ikishaliwa ile kitu tayari wewe mfanyabiashara unafanya nini? Hasara inakuja kwako.
Cha msingi kwanza serikali ili ifaidike hii mambo
Sio serikali, mfanyabiashara na serikali, ili wafaidike wote wawili.
mfanya
Kitu gani kifanyike?
kitu cha kufanyika hapo ni kwamba kuboresha mashine na kupunguza bei ya kodi. Kodi imekuwa kubwa kwao. Hawajakataa kununua mashine zile, bali wanadai kodi kubwa.
Hiyo kodi kubwa unasema ni shilingi ngapi?
Mimi nitajua kodi kubwa shilingi ngapi sasa?
sasa
Wenyewe
Kwa hiyo una nani kwa niaba yao?
wafanyabiashara wenyewe hawa wanasema kodi kubwa.
Serikali ikae nao pamoja hawa watu, ikisha kaa nao, jamani, nyinyi mnataka tupunguzeje au tuweke vipi hizi mashine ili nyinyi mridhike na sisi tupate kwenda sawa na nyinyi katika kutoa nyinyi kodi zenu. Ni swala ninafikiri litakuwa ni zuri zaidi kuliko kugoma kila siku. Hii wanavyogoma ni kutiana hasara bado.
Natumaini kwamba mmewasikia wajumbe wetu wa leo wametoa suluhu. Wamesema kwamba serikali ikae na wafanyabiashara, iwaelimishe ili waje katika lengo moja. Kuna kaka pale mwingine kasema kwamba serikali inabidi ipunguze kodi. Hii kodi ni kubwa sana, ipunguze ili kila mtu apate kuweza kufaidika katika utoaji na
uwekezaji ndio.
Sawa basi, sasa hivi tuendeni kwenye break, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili.
Mkalie gundi kama tunavyosema kila siku, na msiondoke. Mada yetu ya pili itaanza kwa kasi.